Hii trending ni kuhusiana na msanii Aslay kumshushia kipigo kikali mpenzi wake Sonia. Ya, ni kitu ambacho kinatrendi kwa sasa mitandaoni. Ni kukumbushe usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanaukiki mitandaoni. Tunajua Aslay ni msanii ambaye anatamba na ngoma yake ya Rudi Darasani. Ni ngoma nzuri na ni ngoma ambayo ipo trending mpaka YouTube. Lakini kilichotokea jana kwa msanii Aslay ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kutoka kwa msanii Aslay. Jana msanii Aslay, tunajua katika kashikashi za msanii Diamond Platnumz kuchaguliwa kuwa balozi ambassador wa Color Paint, huku mambo mengine madogo madogo yalikuwa yanaendelea, ilikuwa ni kiki ya Aslay na mpenzi wake Sonia. Tunajua Aslay ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Moza na ndo anaishi naye pale kwake Tabata. Stori ni hivi, yani mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Sonia ni mwanamke ambaye amezaa na Aslay. Sonia amelalamika sana kwa kusema Aslay alikuwa anijali, amjali mtoto, atoi mahitaji. Na Sonia amesema kwamba anatokea Magomeni Mapipa, mtaa wa Rangi Tatu. Amethibitisha kwamba Aslay hajawahi mhudumia mtoto wake tangu amezaliwa, na ni kitu ambacho Aslay baada ya kusikia hivyo alimvamia moja kwa moja Sonia na kumpiga kipigo kikali, ilipelekea mpaka yani kuzilai. Ni kitu ambacho kimetrendi sana mitandaoni hivi. Ya Sonia baada ya kuzilai alipigiwa mamdogo wake Sonia na kuja pale na kuanza kumpepelea. Ni kitu ambacho kimetrendi hivi sasa. Ni kukumbushe tu, usisahau kudropisha comment yako kumshauri Aslay kama yuko sawa au ameanza kuzingua. Ni nini kinachompa stress Aslay? Anampa mimba mtoto wa watu lakini anashindwa kutoa huduma. Ni kitu ambacho kimeonekana wasanii wa Bongo wengi wamekuwa ni uchwala. Wasanii wa Bongo wana kwenye maisha ya Instagram wameonyesha kuwa na hela, lakini wanakuwa hawana hela ya kukizi mahitaji ya wanawake wengine, na ndio kitu ambacho Aslay anakumbwa na kashfa chafu ya kumpiga mwanamke Sonia mpaka kuzilai. Na mwanamke Sonia anasema Aslay alikuwa hajawahi mwachia mahitaji yoyote tangu mtoto amezaliwa, ajui chochote, ajui nguo, ajui soksi, ajui nepi, yani in short haelewi chochote. Na Aslay hivi punde tutegemee lolote, kwa sababu vituo vya polisi vitakuwa vinamsubiri ye mwenyewe. So subscribe,